Hii ni PMTV na langu jina ni Petro Mzigu. Ukisikia sauti hii basi unajua PM Sport Updates iko hewani. Na utakuwa unakumbuka mtazamaji wa PMTV kwamba mwaka 2027 Tanzania ni moja kati ya nchi tatu ambazo zitaandaa ile michuano ya mataifa ya Afrika, yani AFCON. Lakini sasa kuelekea katika uandaaji huo, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Tanzania Ally Mayay amesema waandaaji wa fainali za mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2027 Tanzania, Kenya na Uganda, kila nchi itapaswa kuwa na viwanja vitatu na kwamba Tanzania tayari inavyo viwili, Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Hivyo umebaki uwanja mmoja ambao utajengwa jijini Arusha. Ally Mayay amesema mambo ya tathmini yalishakamilika na sasa katika hatua ya mapatano, na kwamba ujenzi wa uwanja huo mpya wenye uwezo wa kubeba watu 30,000 utaanza kujengwa mwezi ujao. Alinukuliwa akisema Ally Mayay kwamba tuko kwenye hatua za mwisho na mkandarasi wa ujenzi wa uwanja wa Arusha mpaka Disemba 2025 CAF watakuja kuangalia tayari utakuwa umekamilika. Ally Mayay alinukuliwa akisema hivyo katika Februari 14 mwaka 2024 wakati akichangia mjadala wa Mwananchi Space kuhusu Tanzania imejifunza nini kupitia AFCON 2023 ikijiandaa na 2027. Kaimu mkurugenzi huyo wa maendeleo ya michezo nchini Ally Mayay aliendelea kuongeza kuwa uwanja wa Amani Zanzibar ni moja ya viwanja vitatu vitakavyotumika kwa ajili ya fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2027, lakini zile nyasi bandia zitaondolewa na kupanda nyasi asilia ili kukidhi vigezo vya michuano hiyo ya kimataifa. Mayay alinukuliwa akisema uwanja wa Amani ushakamilika kwa asilimia 100, kilichobaki ni kubadili tu zile nyasi bandia na kupanda nyasi asilia, jambo ambalo linachukua muda mfupi tu wa kuanzia sasa. Viwanja vingine vya AFCON ni Benjamin Mkapa na mwingine mpya utakaoanza kujengwa March jijini Arusha utakaochukua watu 30,000. Ally Mayay aliongeza kuwa watu wengi wanazungumzia kuhusu viwanja vya mechi tu, lakini timu zitakuwa na viwanja vya wazi kwa ajili ya mazoezi ambavyo zinaweza kufanya mazoezi muda wowote, na timu inakabidhiwa uwanja wake wa mazoezi na inaweza kufanya mazoezi muda wowote itakaotaka, iwe mchana au usiku. Kwa Zanzibar vipo na vinaendelea kuandaliwa, alisema Ally Mayay. Arusha maeneo ya wazi yapo. Kwa Dar es Salaam kuna Gymkhana, JK Park na hata Leaders patatengenezwa kukidhi viwango vinavyohitajika, ikiwa ni pamoja na kuwekwa taa. Hayo ni yale yanayoendelea kwa upande wa serikali katika maandalizi ya kuelekea katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa mwaka 2027. Langu jina ni Petro Mzigo, endelea kufuatilia yale yote yanayoendelea PMTV, bila kusahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika PMTVTZ unatupata vyema kupitia Instagram, X pamoja na Facebook, lakini vile vile usahau kuendelea kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.